Wajaluo wakatuona kama maumbwa. Cindy amefanya Wajaluo wakatuona kama takataka. Cindy anauza kuma kama omena. Kuma ya Cindy iko na vidonda comment section. Mimi nimewahi witness mpaka nikamwambia Mungu, God, ponya kuma ya huyu msichana. Kuma ya Cindy niliona ikiwa na vidonda nikamwambia Mungu, ponyesha kuma ya huyu mwanamke. Around ya vidonda ya kuma ya huyo mtoto na matako, ndio kwa maana nauza kuma kama omena. Kama you are really genuine, mbona unauza kuma kama omena? Kayole amekuja na 3 days, ametombwa na wanaume 7. Ukitaka kujua the lady is very desperate. Kingman mwenye amebeba kama mzigo akahamishia shida. Mbona mwenye alikuwa na denya Kingman alideliver Kingman kama burukenge. Kingman amekonda. Ngozi ya huyo mwanaume imeparara. Ule mtu pia amejua the situation ya mwili yake. Hawezi enda tu kuingiza mboro kwa kuma ya Cindy kama anajipenda. King Master huyo mnaona. King Master anajua situation ya mwili yake. Nitawaambia bila kuwaficha. Na siogopi Cindy this time. Cindy anaweza nika mtoto wangu, anaweza nika mwenye nilikuwa ninadinya. Siogopi. Mwambie nalete boyfriend wa pili mkijua hawezi, hana evidence. Mimi sio malaya. Nikitombwa natombwa na one person. Na mwezi ona online. Kumaanisha nini? Najiheshimu. Juu siku za na punda. Mwambieni huyo unaonyesha online. Sinyakwara na watoto alizaa peke yake. Nilitombwa nikapata mtoi. Ya pili, mwanamke kuma inakaa kama scratch card.
Mayo Nyakwaro. Hey, nakwambia ile comeback yenye utapewa na Cindy hutaamini. Huyo ni Cindy unamuaddress hivyo wewe. Just wait for your time is coming. Just wait. Your time is coming. Hebu endelea tukusikie.
Cindy ametuaibisha how many times in TikTok app?
Acheni nikanyage huu umbwa.
Cindy anapanua kuma kwa TikTok how many times?
Wanawake Wajaluo, huu msichana amefanya wanaume wanatuona aje kama matakataka.
Acheni nikanyage huu umbwa. Wanawake Wajaluo, huu msichana amefanya wanaume wanatuona aje kama matakataka.
Cindy kuma nimejaa lori. Ati niko na kuma nyeusi black. Black gani?
Cindy kuma imejaa lori.
Mimi ni beautiful. Cindy wewe si beautiful.
Ati niko na kuma nyeusi black. Black gani?
Juu Donna alikutamba.
Mimi ni beautiful.
Donna aliambia watu unanuka, don't grade.
Cindy wewe si beautiful. Juu Don alikutamba.
Cindy aogi. Cindy akitombwa analala na ndondoyo kukuma.
Don aliambia watu unanuka, Don Gray.
Cindy ananuka makwapa.
Cindy aogi. Cindy akitombwa analala na ndondoyo kwa kuma.
Cindy ananuka kuma, amewahi nitembelea. Cindy aogi.
Cindy ananuka makwapa.
Cindy akitombwa na huyo King, hata King anavumilia juu ako na shida ya pesa.
Cindy ananuka kuma, amewahi nitembelea. Cindy aogi. Cindy akitombwa na huyo King, hata King anavumilia juu ako na shida ya pesa.
King alirudi hadi kwa inbox ya Jenny akamwambia huku napitia shida, kuma ya Cindy inanuka.
King alirudi hadi kwa inbox ya Jenny akamwambia huku napitia shida, kuma ya Cindy inanuka.
Aliambia Jennifer, nikamwambia Jennifer wachana nayo, huu ni umbu, hata siwahi kukuongelesha tena.
Aliambia Jennifer, nikamwambia Jennifer wachana nayo, huu ni umbu, hata siwahi kukuongelesha tena.
Anakwambia siri ya Cindy kwa nini? King aliambia Cindy, Jennifer, na message, kuma ya Cindy inanuka navumilia juu niko na shida.
Anakwambia siri ya Cindy kwa nini? King aliambia Cindy, Jennifer, na message, kuma ya Cindy inanuka navumilia juu niko na shida.
Sijawahi anika. King Master mwenyewe aliandika message, niko nayo inbox.
Sijawahi anika.
Kuma inanuka ya Cindy navumilia juu nataka pesa ya kwenda Amerika.
King Master mwenyewe aliandika message, niko nayo inbox. Kuma inanuka ya Cindy navumilia juu nataka pesa ya kwenda Amerika.
Cindy amefanya Wajaluo, wamama Wajaluo wanakaa kama maumbwa. Luo lady hawezi kuja kwa TikTok ambie watu nilitombwa juzi, nilitombwa jana, kitanda imevunjika, nimetombwa.
Cindy amefanya Wajaluo, wamama Wajaluo wanakaa kama maumbwa. Luo lady hawezi kuja kwa TikTok ambie watu nilitombwa juzi, nilitombwa jana, kitanda imevunjika, nimetombwa.
Luo lady person huko
Luo lady, the person
Mayo Nyakwaro Janeko. Nyakwaro Janeko. Hey, hey, my friend. It's your time now, it's coming.
Wajaluo akatuona.
Nafasi yako nakwambia inakuja my friend. Utatii. Nyakwaro utatii. Ile comeback yenye utapewa na Cindy hutaamini.
Nilizaa na mwalimu, sio huyo wako zombi. Mtoto ni 5 years na anakunia kwa Pampers. Mtoto wako peleka kwa disability.
King Master usiingilie ugomvi.
Disability.
Subiri Cindy. King Master
Mtoto wake kuna disability ya kuongea na bado anakunia 5 good years na anakunia kwa Pampers. My child is grade 3. Hii ni grade what? Anasema kwa class 1. Mtoto wangu hii ni grade inaangalia.
Charaza yeye, acha mtoto. Cindy, charaza yeye. Hapo na charaza yeye, achana mtoto. Focus kwanza.
Eh, achana mtoto wangu.
We wacha, we pigana na yeye, usipigane na mtu mwingine. King Master pia ukiingilia wanakuambia utatoka kwangu. Sasa utachagua kunyoa kusuka. Cindy, focus na kile ambacho kimekuleta leo. Achana mtoto sawa sawa.
Yaani mbona anaingiza mtoto wangu? Mbona anaingiza mtoto wangu?
Uliza lawyer wako hapa. Kweli
Awachane na mtoto wangu. Mtoto wangu si zuzu kama yeye. My child sio zuzu.
sikiliza basi, ni kweli sawa,
Msiniambie stop, nilimwambia stop mtoto wangu. Mtoto wangu anajua kuongea fluent English.
sawa Cindy, sawa Cindy.
Na anajua Biblia zote. Mtoto wa mwalimu.
Cindy mjinga, yeye, wacha usimpe hicho cheo sasa, usiingize.
Yeah. Ulidinywa kama bwana yako ameshapiga welding 10 minutes. Akakuja akakudinya umezaa zuzu. Mtoto aongei.
Oh my goodness. Oh my goodness, guys. Acheni tuishie hapo. Siwezi sikiza tena. I'm tired. I'm tired of it. We, jamani. Jamani. Yani nimesikia mpaka kichwa kama inaweza. Mbona uingize mtoto wa mtu for sure? Guys, you know this TikTok. I think kunafaa kuwe na sheria. TikTok kunafaa kuwe na sheria. For sure, unaweza tukanaje mtoto mwenye ako very very innocent? Mtoto hajui zile mambo zenye mnaendanga kuongea hapo kwa mtandao. And I'm here like watoto wenye wako na disability, Cindy, why? Au sasa watoto watajiona aje? Watajiona aje? Watoto wenye wako na disability watajiona aje? For sure guys, it's very very heartbreaking. I feel a lot of pain kusikia Cindy akiongelelea, hata kama wanatukanana, acha watukanane, au watu wamezoea kukanyangana, but why involve the kids? Na Nyakwaro Janeko, wewe ndio ulikosea sana, wewe ndio ulianza kumkanyanga mtoto wa Cindy, ulikosea sana. Sasa angalia ile mambo yenye unaleta. And mi kusikia Cindy akitukana huyo mtoto hivyo, Cindy ameguza mtoto yeyote mwenye ako na disability. Guys, even nimeenda kwa comment section nikaona watu pale wanatype, sisi watu wenye tuko na watoto wenye wako na disability tuende wapi kama hiyo ndio matusi? Tufiche watoto wetu wapi? Guys, it's very sad, it's very very heartbreaking. And guys, mimi I think okay, Cindy amefanya mambo mingi sana yenye tunajua. Hiyo ya kuuza kuma Nyakwaro amesema ni ukweli, yani amekuwa akiuza now and then, but why involve the kids? By then na Cindy ako na tabia baya. Let's talk about it. Cindy ako na tabia baya. Guys, mnakumbuka juzi, hata si juzi, I think ilikuwa January ama birthday ya Hannah Benta ilikuwa lini? Ile time ya birthday ya Hannah Benta, Cindy alikanyanga mamake Hannah Benta, yani kama mtoto wake. Guys, mimi hata sijui kama mamake Hannah Benta anafunguanga TikTok. Sidhani anafunguanga. Cause yani nakwambia huyu msichana alimtukana mpaka like nikahurumia mamake Hannah Benta. Mamake alikuwa anasema mi sitaki kwenda huko kwa cause nilisikia mkisema oh, nisitaki kukuja kwa birthday cause mi namuogopa Cindy na Nyakwaro. Lakini Nyakwaro hakuongea, mtu mwenye aliongea ni Cindy. Alimtukana, alimuokota mamake Hannah Benta. Guys, and it's very very shameful. Guys, angalia mtu kama Nyako. Nyako, I think hakuna mtu mwenye awai kuwa famous hii Kenya kama Nyako kwa TikTok. I think mtu mwenye awai kuwa famous kabisa, ile famous ya ukweli ni Nyako tu peke yake. Okay? Na saa hizi Nyako nasikia anaishi kwa mtu, kwa nyumba. Amepewa mahali pa kulala. Nyako ni mtu mwenye awai pewa gifts mingi TikTok. Na saa hizi Nyako hana kitu, anaomba watu wamsaidie akodishe nyumba. Na yeye alipewa millions of money. Guys, kuna siku moja alipewa 200 lions. Fanya 200 times that time ilikuwa inatoka 30K Kenyan shillings lion moja. So multiply 200, 200 multiply by 30,000 Kenyan shillings. Zitakuja pesa ngapi? Nyako alipewa millions of money na King Roso. Na advice kibao, alipewa advice na King Roso alikuwa nyuma yake. That guy, he is very very rich. Alikuwa nyuma ya Nyako tu hivi. Nyako akubali tu aseme yes, nimekubali, nikuwe na foundation. Alimwambia mimi nataka uende utengeneze foundation yako, uite Nyako. Hiyo foundation ukuwa unasaidia watoto. Nyako alifanya mara ngapi? Mara mbili. Ile kiburi alikuwa nayo na matusi yenye alikuwa nayo iliambulia patupu. Saa hizi Nyako amepata stress, watoto wake wamekaa like 3 months without going to school. So hii kujiona na hii kiburi yenye iko na Cindy na Nyakwaro haitawapeleka mahali pazuri. Wanaweza fikiria wako sawa, but one day one time, especially hiyo kutukana watu wenye wako innocent, Watajipata kwa shida. Guys, mnaona Nyako mtu alikuwa tu anapanda hivi kwa hiyo platform yake. Ukienda tu kumwelezea kitu, hata hutamaliza, anakutukana na anakurushanisha na huko. Hata hujaji explain, hata hujamsalimia. Ukienda tu kumsalimia, mambo Nyako, anakwambia salamu sijui ipeleka wapi, anakuongezea na matusi juu. Guo sijui what. Saizi yuko wapi? Saizi anakuja pale TikTok, anaingia live, mwanamke wa wenyewe amekuwa black, anasema ati anarudi tena. Anarudi aende wapi my friend? Anarudi, watu walimzoea. Hana any importance in the society. Eh? Saizi unajua kama angefuata zile mambo like King Roso alikuwa anamwambia, angekuwa in another level. King Roso alimwambia hii platform yako iko na watu wengi sana, na ndio hii platform ikuwe na nguvu na iishi. Kuwa unaleta watu hapa, mimi niko hapa, nitakuwa na kusupport. Mtu akikuja kuuza vitu zako nitakuwa na kusaidia na nunua, na watu wengine wenye wako outside the country wananunua zile vitu. Hata kama mtu hatanunua aichukue yeye mwenyewe, anaweza nunua a gift mamake, anaweza nunua a gift familia yake, anaweza nunua a gift wa Kenya wenye hawana kitu, anaweza nunua atume mtu kwa children's home, anaweza nunua yani vitu kama hizo. Yani akamwambia hiyo life yako hakuna time yenye itakosa radha. Watu watakupenda cause unasaidia, ha? Na watu hawatawahi kukutoka. Nyako haizi sikia, alimtukana akamtukana mpaka huyo King Roso mwenye alimsaidia, mwenye amemtumia millions of money. Saizi ako wapi watu wangu? Ako wapi? So it's the high time Cindy na Nyakwaro mujifikirie, achaneni na watoto tafadhali. Kama mnaweza nisikia, tukananeni nyinyi wenyewe, acheni na watoto. Ni hiyo tu. Anyway guys, nawapenda sana. See you in the next video. Much love and take care. Bye bye. Haikati guys, video imekataa kukata. Oh my goodness, why? Imagine haikati. Yo, what is this? Na inasonga tu, but haikati. Hizi simu zinakuanga na wazimu nini? Imagine imekataa kukata. What is this for sure? What is this? Ama inataka niendelee kuongea? Imagine imekataa. Yo. Na sitaki kuenda kwa pause cause naweza enda kuipause halafu video yenyewe isijisave. Imagine imekataa. Oh my goodness guys, tufanye nini? Tuendelee kuongea ama tulete topic ingine? Unajua mambo ni mengi wakati ni mchache. Hata kuna video ya Cindy na Reta yake na huyo King anaitwa King Master wake. Saa hizi tu nakuja kuiongelea. Imagine imekataa kukata. Oh my goodness. Zinaitwa Huawei. Ni kama sasa hii imekuwa moto zaidi ikakataa kukata. Oh my goodness, this is very very serious. Imagine imekataa. Sijui kama imekuwa moto zaidi maybe. Yo, imagine imekataa kukata kabisa. Screen haifanyi. Sasa nitafanya aje? Guys, this is very serious. Imagine haikati. Hata haipause. Na bado inahesabu. Yo. Jesus Christ of Nazareth. What is this? Yo. Yo. Tena nipeleke kwa fridge. Mtu aninunulie simu sasa. Jamani. I think maybe imekuwa moto zaidi. Tena niweke kwa fridge.
Chini tuirushe huku kwa fridge itakuwa sawa.